Shule takatifu. Rebeka alikuwa mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Ulongoni. Shuleni hapo alijulikana kwa majina mengi sana, kama vile binti mtukutu na asiyeshikika, kutokana na tabia zake za kupiga wanafunzi wenzie bila kujali mwanafunzi huyu ni wa kiume au wa kike. Yaani wewe ilikuwa ukimchokoza basi kazi unayo. Walimu wake walizichoka kesi zake, kwani walikuwa wamemkemea sana na hata kufikia hatua ya kumwonya mbele ya wazazi wake mara kadhaa, lakini tabia yake haikubadilika. Alikuwa na tabia nyingi mbovu zisizofaa kiasi kwamba hata kuruka fensi ya shule na kutoroka, kuibia wanafunzi wenzie wanapokuja na kitu alafu wamnyime, basi Rebeka atachukua kwa nguvu tu. Siku moja Rebeka alifika shuleni akiwa amechelewa sana, tofauti na kawaida yake. Japo alikuwa mwanafunzi mtukutu lakini bado alikuwa anawahi sana shuleni. Aliingia shuleni akakuta wanafunzi wenzie wameingia darasani tayari. Na kwenye darasa lake alikuwepo mwalimu wa somo la Kiswahili. Rebeka alipofika shuleni aliingia darasani bila hata kumwomba mwalimu ruhusa. Mwalimu wake alipomuuliza sababu ya kufika shuleni akiwa amechoka ilikuwa ni ipi, Rebeka hakumjibu kitu. Zaidi alisogea hadi lilipokuwa dawati lake na kukaa pale kimya. Mwalimu alikasirika na kuchukua fimbo ili amuadhibu Rebeka, lakini mambo yalienda kinyume. Rebeka alimnyakua mwalimu fimbo na kuanza kumchapa fimbo. Mwalimu hakuamini, alimshangaa Rebeka ambaye hakuacha kumchapa fimbo huku wanafunzi wenzie wakimcheka sana mwalimu. Kwani mwalimu huyo alikuwa mkali kupindukia. Kelele zilikuwa nyingi kiasi kwamba wanafunzi kutoka madarasa mengine walisikia kelele hizo na wakaja mbio kushuhudia kinachoendelea. Walimkuta Rebeka kaishikilia fimbo na anamchapa mwalimu wake kisawasawa. Walimu wengine pia walifika na kumkuta mwalimu wa Kiswahili anakimbizana na Rebeka kwa uoga wa kuchapwa fimbo. Mwalimu alikuwa amechapwa fimbo sana kiasi kwamba alishindwa kuvumilia, alikimbilia ofisini na kujifungia. Mwalimu mkuu aliwaamuru wanafunzi ambao ni viranja wa shule wamkamate Rebeka. Wanafunzi hao pia walimuogopa Rebeka, lakini Rebeka aliweka fimbo chini na kuinua mikono juu, ishara kwamba amejisalimisha. Baada ya Rebeka kufikishwa ofisini, hakuna mwalimu ambaye alimsemesha, walimpigisha tu magoti na kuita wazazi wake. Mara hii walifika wazazi wake wote wawili. Rebeka alipewa barua ya kusimamishwa shule kwa muda wa miezi 6. Rebeka alikasirika kwani alifanya vile akiamini atafukuzwa kabisa shule maana alikuwa hapendi kabisa shule. Alipofika nyumbani akiwa kaongozana na wazazi wake, Rebeka hakuongea neno muda wote ambao mama yake alikuwa akimfokea kwa sababu ya ujinga wake. Rebeka alikuwa kimya muda wote. Na baada ya muda mfupi baba yake alimfungia chumbani kwake na kumwambia, "Utakaa hapa mpaka siku ambayo bodi ya shule itakusamehe, mtoto usiye na adabu wewe, laana tupu." Rebeka hakuamini kabisa maneno ya baba yake, yaani atakaa miezi 6 akiwa amefungiwa chumbani. Baba, hapana. Hii siyo haki baba, mtu anawezaje kukaa chumbani miezi 6 kweli? Baada ya Rebeka kulalamika hakuna mtu ambaye alimjali, sio mama wala baba yake. Siku moja Bwana Miloni, baba yake Rebeka, alipokuwa amekaa kijiweni na wazee wenzake akipata kahawa, alisikia minong'ono kadhaa. Pembeni yake kulikuwa na vijana wawili wakiizungumzia na kuisifia sana shule moja ya sekondari iliyoitwa Shule ya Sekondari Dhahabu. Vijana hao waliongea mengi sana kuhusu shule hiyo. Ni namna gani inajali na kuwaheshimu wanafunzi wake, lakini pia mwanafunzi akija shuleni na akili mbovu bila shaka atanyoka tu. Kingine, shule ya Dhahabu, ufaulu wake ni wa juu sana. Mwanafunzi ambaye atafeli na atajulikana amefeli na hana akili ni yule ambaye atapata divisheni tu kwenye ufaulu wake.
Ilibidi Bwana Miloni asogee ili aijue shule hiyo vizuri. Aliwaeleza wale vijana kuhusu binti yake yeye Rebeka, tabia zake na kiasi gani hapendi shule, na akauliza ikiwa je mwanafunzi kama Rebeka atakubalika hapo na kurekebishika. Vijana wale wawili walimtazama Bwana Miloni na kumwambia kwamba ni yeye ambaye aliamua kuchelewa. Lakini mwanafunzi kama Rebeka ni wa kupeleka tu shuleni pale Dhahabu, kwa sababu huenda hayupo sawa kiakili. Usikute hata ana pepo akilini mwake na sio bure. Bwana Miloni hakutaka binti yake aitwe kama mtoto mwenye pepo, lakini vijana wale walimwambia huenda ni hivyo ana pepo. Bwana Miloni hakutaka kubishana ila ndo hivyo. Walimueleza kwamba shule ya sekondari Dhahabu ni shule ambayo ipo chini ya uongozi wa dini takatifu ya Kikristo na inaendeshwa kwa mila na desturi za Kikristo, kwa hiyo asiwaze binti yake atarudi akiwa amenyooka. Walimueleza wazi kwamba shule ile ilikuwa shule ya bweni, hakuna mwanafunzi anayeenda na kurudi, ni mpaka likizo. Bwana Miloni alitaka tu binti yake abadilike, hivyo alimfata na kumweleza kuhusu wazo lake la kumpokea shule ya sekondari Dhahabu kwa muda. Rebeka alishtuka, ina maana alifaa kwenda shuleni tena. Alikasirika, lakini hakuna mtu ambaye alimjali. Hatimaye maandalizi kamili yalifanyika na Rebeka akapelekwa shule. Alipofika alipokelewa vizuri na masista walioonekana kuwa na roho nzuri pamoja na tabasamu zuri sana. Walikuwa wanyenyekevu na waliongea kama watu watukufu mno. Rebeka hakuwa na furaha hata kidogo. Hatimaye Bwana Miloni aliondoka baada ya kumkabidhisha shuleni hapo. Sista mkuu wa shule alimuita sista ambaye anahusika na masuala ya bwenini, Sista Vumilia ambaye anafahamika kwa jina la Sista Vumi. Alimwambia ampeleke Rebeka katika bweni ambalo atakuwa analala yeye pamoja na wanafunzi wengine. Rebeka alikuwa na hasira sana wala hakuwa na furaha hata kidogo. Alifatana na Sista Vumi akiwa kimya muda wote. Geti la bweni lilifunguliwa na Rebeka aliona mabweni mengi sana mle ndani, lakini yeye aliingia katika bweni moja wapo liitwalo Bweni Messi. Hili ndiyo bweni ambalo wanafunzi wote wa kidato cha tatu wanalala. Unapoingia katika bweni hili unapaswa kuwa na adabu ipasavyo. Sista Vumi aliongea kumwambia Rebeka ambaye alicheka kidogo, kisha akamwambia Sista, kama hakuna mtu ambaye atanivunjia adabu, basi mimi hapa nitakuwa na adabu sana. Sista Vumi alipomtazama Rebeka alicheka tu kisha akamwambia, kuna wanafunzi wamekuja hapa vichwa vyao vikiwa vimepinda zaidi kuliko hata kiburi chako, lakini kwa sasa wana adabu zote na hakuna anayelazimishwa kuwa na adabu, kila mtu anashika adabu yake yeye mwenyewe. Rebeka alicheka sana kwa dharau, aliwaza labda hao walikuwa wanapenda shule ndo maana waliamua kushika adabu. Alijiamini sana kwa sababu yeye hakuipenda shule kabisa. Sista Vumi alimuonyesha sehemu ambayo atalala. Chumba hicho ndani ya bweni Messi kilikuwa na vitanda vinne vya double decker. Ina maana walikuwa wanalala watu 12 ndani ya hicho chumba. Alionyeshwa kitanda kilichokuwa wazi, hakutaka kulala chini, alichagua kitanda cha juu. Sista Vumi alimuandikia taarifa zake na kumpa mkataba wa chumba asaini. Rebeka alisaini kisha akaonyeshwa mazingira na akaonyeshwa chooni. Choo kilikuwa nje ya bweni Messi kwa sababu wanafunzi wote walitumia vyoo vya pamoja. Baada ya kuondoka Sista Vumi, Rebeka alibaki bwenini, hakwenda darasani kwa sababu alifika muda ukiwa umeenda sana. Aliwasubiri roommate wenzie. Akiwa hapo peke yake, alishika kitabu kimoja akawa anasoma soma. Baadaye alicheka kidogo, kwani kuna kitu alikuwa nacho na hakuna mwalimu wala sista yeyote ambaye aligundua. Aliangalia huku na kule kisha akaingiza mkono kwenye sehemu zake za siri. Alitoa simu ndogo sana ambayo ilikuwa na laini ndani yake. Rebeka alicheka kisha akasema, mimi kuwa na adabu bado sana, hata wao watanichoka na mwisho watanifukuza bila kulazimishwa na mtu.
Alipoiwasha tu simu, alianza kusikia sauti za ajabu mle ndani ya bweni.
Ahahaha, ahahaha, ni nani kakwambia uwashe simu? Ni nani kakwambia uje na simu katika shule hii?
Rebeka aliogopa na kuanza kuhangaisha uso wake akimtafuta huyo mtu ambaye anaongea kwa sauti mbaya. Wewe ni nani? Kwa nini unanitisha? Rebeka alihema kwa nguvu akiwa amesimama tayari. Aliangalia kila kona na hakuona mtu yeyote. Alicheka kwa kujifariji kisha akajibu. Najua unanipima imani, kaa ukijua wazi kuwa sikuogopi. Siogopi mtu, kama unajiamini jitokeze. Rebeka alisema kwa kujiamini, akashangaa anapigwa mtama akaanguka chini. Rebeka alishtuka kwani hakumuona mtu aliyempiga mtama.
Kumbe wewe ni kiburi sana, si ndio eh?
Mtu huyo mwenye sauti mbaya aliongea lakini Rebeka hakumuona. Alijaribu kuinuka hapo chini lakini alishindwa, maana miguu yake ni kama ilishikwa, lakini hakumuona aliyemshika. Rebeka alianza kuburutwa kwa nguvu hapo ndani ya hilo bweni. Rebeka alianza kupiga kelele aachiwe. Niachie, niachie, mimi sikujui, kwani wewe ni nani? Na kwa nini umenishika? Rebeka aliburutwa mara nyingi hapo koridoni bila msaada. Aliburutwa sana na alipiga kelele mno, hakuna mtu ambaye alitokea kumsaidia. Kichwa chake kilikuwa kinauma kiasi kwamba hata hiyo simu yenyewe hakujua ilipo. Akiwa hoi na tayari amekata tamaa, alihisi kama kundi la watu linakuja. Kwani alisikia kelele za wanafunzi. Hiyo ilikuwa kama ishara nzuri kwake maana aliamini atapata msaada. Wakati huo wote bado alikuwa anaburutwa na alikuwa amechoka tayari. Jamani zimwi, niachie mimi, nimechoka kila kona. Rebeka akiwa hapo alishangaa kuona sura ya jitu la kutisha ikitokeza kwenye uso wake. Rebeka alipoiona sura ya hilo zimwi, hakuweza kustahimili, alizimia. Wanafunzi wengine walifika bwenini wakamkuta Rebeka akiwa amelazwa kitandani vizuri sana, kama mwanafunzi mwema aliyesinzia. Huyu ndo mwanafunzi mgeni, anaonekana mrembo, alisema mmoja wa wanafunzi ambaye alikuwa anaishi katika bweni moja na Rebeka, jina lake Cynthia. Ndiyo, ni mrembo, lakini namuonea huruma sana, asije tu akawa na kiburi au mwanafunzi mtukutu, maana ataisoma namba. Aliongea msichana mwingine aitwaye Naomi. Wanafunzi wengine wote walicheka maana walijua alichomaanisha Naomi. Rebeka alishtuka kutoka usingizini akawaona wanafunzi wenzie wakiwa wamemzunguka. Rebeka aliwatazama kwa makini na akili yake ikamkumbusha ile sura ya zimwi la kutisha. Rebeka alishindwa kuwa na uvumilivu, alipiga kelele kwa nguvu na mwisho alizimia tena. Itaendelea.